Right. Karibu katika show ya In Trending kutoka Kaskazinimix, ambapo kila siku watu tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com.
Okay, jana tulienda headquarters za Konde Gang na ni kwa sababu tulimcheki DJ 7 na akasema tumpate hapo. So karibu kwenye Trending Show, tuwe pamoja mpaka mwisho wa show, ambapo pia utapata nafasi ya kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na DJ 7.
It's DJ 7, man. What?
Kama ulikuwa hujui, tarehe 2 mwezi wa 8 kila mwaka DJ 7 anakuwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. So nikasema lazima nimuishi kwanza, kwa hiyo nitaanzia hapo. Mambo,
Poa. Asante sana.
kwani amefikisha miaka mingapi?
Ndugu yangu, miaka tunafichaga na hatuweke wazi, lakini umri unaenda, yes.
Katika kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa, kila mtu huwa na utamaduni wake. Wengine hufanya party, wengine hutoa misaada kwa yatima, wengine husherehekea tu na familia. Kwani kwake ilikuwaje?
Yaani huwezi kuamini jana niko sisi kusherehekea, na mimi sio mtu ambaye nafanya makubwa sana kwenye birthday party. So jana sikuwa nasherehekea kwamba nilikuwa na hivyo, nilikuwa tu nilikuwa kwenye shughuli zangu za kawaida, nilikuwa na mitikasi yangu kama vile kwamba sio birthday, yani kama sio siku yangu ya kuzaliwa. So sikusherehekea na sina utamaduni wa hivyo. Yani kama ikitokea mpaka watu wanakuwa wameandaa kwa ajili yangu mimi, umeelewa? Na hapa Konde Gang watu walikuwa wananisubiri nije hapa nimwagie maji, lakini hata mwenyewe sijaibuka, nimekuja yani, unaelewa? Nimekuja sasa hivi kwa sababu ya interview. So lakini ilikuwa ni siku nzuri, kuna kazi zangu nilikuwa nafanya na nikaona kila kitu kwa kinaenda poa, so to me it's a blessing, yeah.
Everyone has a story, na kila mtu kuna anapoanzia mpaka kuwa mtu fulani. Tuanze na upande wake wa yeye kuwa DJ. Alianzia wapi hadi kufika hapo alipo sasa hivi?
DJ mimi nimeanza muda kiasi. Ni kuna kundi moja inaitwa Pro 24 DJs. Hiyo ndio ilikuwa kundi ambalo mimi nilikuwa nafanya nalo kazi na tumefanya sehemu tofauti tofauti, club nyingi sana. Tulikuwa tuna kipindi TV cha TV kilikuwa kinaruka TBC1 kila Alhamis, kinaitwa Bang Bang Bang, nadhani kitu kilikuwa kinaitwa Bang. Tumefanya pale kabisa, ilikuwa kila live kila Alhamis. Baadaye hapo tukaquit, kipindi muda wake uliisha. Tukawa tunaendelea na program tofauti tofauti sehemu tofauti. 2015 nakumbuka kama mwezi wa 8, na nakumbuka nilikuwa nimetoka kusherehekea birthday yangu kama hivi, nikapata kazi ITV 2015. So nikafanya kazi ITV kwenye kipindi cha The Base 2015 mpaka 2018. Katika hicho kipindi mimi nilikutana na watu wengi tofauti. Ya unajua, kwa sababu pale nilikuwa nafanya vitu vingi, nilikuwa na produce, nilikuwa na present, alafu nilikuwa nafanya DJ, umeelewa? Nafanya mpaka graphics. So nilikuwa nakutana na, yani nilikuwa hivyo nakutana na watu wengi, nakutana na wasanii, tunafanya interview, tunafanya tunaenda kwenye events. So ilinipa exposure kubwa sana. And nadhani hapo hapo ndio nilipokaja kukutana na Konde Boy pia, kwa sababu hata wakati naanza kile kipindi msanii wa kwanza kufanya naye interview alikuwa ni Konde Boy mwenyewe. Yeye ndiye alikuwa ana promote ngoma yake ya Aiyola ile. Na sisi tuna promote kwamba tunaanza kipindi. Umeelewa? So tukakutana, ndio msanii wa kwanza kufanya naye interview pia ya TV. So tukaendelea kuwa washikaji mpaka tulipokuja kufanya na pamoja mwezi, nakumbuka 2018 kama mwezi wa 7 hivi ndio mimi nikawa nimetoka ITV nikaenda kufanya kazi na Konde Boy kama official DJ. Yeah.
Why Konde Boy na sio msanii mwingine yoyote? Nini kilimfanya akubali kufanya kazi na Harmonize?
I think it's God's plan. It's God's plan. Labda nikwambie kabla yani nakumbuka ilikuwa hiyo siku ambayo nimeenda, kwa sababu mimi sio kwamba tulikutana bwana tunataka tufanye kazi tufanye kazi. Yeye alikuwa ameandaa show yake, ilikuwa ni DP, ilikuwa inafanyika Da Live pale, ilikuwa inaitwa Coast Night nakumbuka. So ilikuwa imeandaliwa, so mimi nikamcheki wewe ni aje fresh kama hii show bwana naweza nikaibuka tukaua fresh bwana, yani ikawa kama guest DJ pale. So nikaenda tukaua sana show ile pale na ilikuwa noma sana, nakumbuka nijaza ile mbaya. Then from there tukaona kama tunaweza tukafanya kazi pamoja kama vijana, umeelewa? So tukakaa pale tukazungumza tukafanya kazi kuanzia hapo. Yeah.
Toka 2018 mpaka sasa hivi amekaa na Harmonize. Kwani Konde ni mtu wa namna gani?
Yeah, he's a good nice person na ni mtu ambaye ni hard working person, anafanya kazi sana. Hivyo ndivyo ambavyo mimi naweza nikamzungumzia, ni mtu ambaye ni hard working person, halali usiku anarekodi, mchana anarekodi, mnaweza mkawa amesafiri mkirudi anafikia studio kufanya kazi.
So yeah, ni mtu ambaye anafanya kazi sana, anajituma sana. Yeah.
Tushasikia baadhi ya watu wakisema jamaa halipi fresh wafanyakazi wake. Kwani hii ni kweli?
Konde Boy halipi vizuri watu ambao anafanya nao kazi. Sasa hizo unajua ukishakuwa mtu mkubwa ujue watu hawawezi kuacha kukuzungumzia either kwa mazuri ama kwa mabaya, umeelewa? Lakini mimi najua kwamba kila mtu ambaye anafanya naye kazi kuna jinsi ambavyo wamekubaliana, na nadhani obviously watakuwa wanalipana hivyo hivyo ambavyo wamekubaliana. So watu kukuzungumzia ni ukishakuwa mkubwa huwezi kukwepa hiyo kitu. Watu watakuzungumzia, yani vyovyote vile, yani vyovyote, hata angekuwa anawalipa mamilioni watu basi wangemsema kwa kitu kingine, labda jamaa anasikia iko hivi, jamaa anasikia iko hivi. So haya maneno ni hapo tu, yani ni kawaida.
Ngoma ya Mpaka Kesho kwa upande wake kama DJ anaionaje?
Ni nyimbo ambayo wimbo mzuri wa Bongo Flava unaweza kusema. Ni nyimbo ambayo ina story ndani yake. You can see the video, watu wamesafiri kutoka Dar kwenda Manyara, unajua. Ni mbali sana. Hata ukifika Arusha inabidi uende sana ndani huko, yani hata ukifika Manyara inabidi tena uende ndani sana kuitafuta tu ile jengo lile pale lilipo, umeelewa. Unaweza kuona kiasi gani watu walikuwa serious. Ni Maza ambaye ameshiriki kama queen pale. Ni mtu ambaye tayari naye ana brand yake, unajua, so you can see tumemsafirisha mzungu kutoka Masaki kumpeleka kule kijijini, umeelewa. Kitu kingine ni nyimbo ambayo umeandika Kiswahili. Bahati nzuri mimi wakati Harmonize anaandika hii nyimbo sijawahi kuelewa alikuwa na feeling gani, lakini nakumbuka tulikuwa tumesafiri kwenda Mayotte. Wakati tuko kwenye ndege tunarudi kutokea Mayotte, tunakuja kutoka tu Nairobi, hapo Nairobi tukuja Dar, ndo akawa yuko kwenye ndege ndo akawa anaandika ile nyimbo. So tumefika hapa tu amepigia Bongo, amekuja studio ndo amefanya ile nyimbo. Yaani ni wimbo ambao aliandika kwenye ndege. Yaani nilikuwepo mimi mwenyewe, nilikuwepo tuko kwenye ndege, naona amevaa headphone hivi. Bongo alikuwa amemtumia ile beat. Kwa hiyo akawa nini anaandika tu mpaka kesho, anaandika headphone, anaandika, anaandika, anaandika mpaka tunakuja kufika Dar, nyimbo nzima yote ikawa imeisha, anafika anaingia studio anaenda kurekodi. Nyimbo ambayo wanafanya vizuri sana na naona watu wanaupenda ile mbaya, na nasubiri tu kuona Dodoma uwanjani pale, inawezekana tukaimba wote au inawezekana mimi nikashusha fedha ta watu wakaanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nasubiri Dodoma itakuwaje. Ya, lakini ni wimbo mzuri sana nadhani kuanzia audio na video pia perfect 100%, yeah.
Kwani Konde Gang hapa wanaishije na Harmonize?
Ya, tunaishi kama ndugu. Yaani sio kwamba ni kazi muda wote, lakini muda wa kazi tunafanya kazi, muda wa masiara tunafanya masiara. Nadhani wewe mwenyewe tuko hapa, watu huko watu wako wanacheza game tu, huko wanapiga makelele, unajua. So tunaishi yani ni life, yani tunaishi maisha yale yale ambayo watu wanayaona huko ndio. Yani sisi tunaishi kama familia. We live like a family. So ni mtu ambaye anaipenda kazi yake. Of course mtu yoyote ambaye ana focus anataka kufanikiwa ni mtu ambaye lazima uipende kazi yako na lazima ufanye kazi kweli kweli yani. Lazima ujipunguzie muda wa kulala, yani utake usitake. Kama unataka kweli kufanikiwa lazima ujipunguzie muda wa kulala. Unafaa you wake up early, yani unawahi kuamka alafu unachelewa kulala na lazima unajituma. Yani kuna muda unafikiria kwa sababu inabidi wewe kama unataka kuongoza game inabidi wewe unafikiria vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufikiria. Yani mpaka wanaamka wewe ushafikiria zamani na uko mbele. Jamaa kila siku utakuwa una vitu vipi ambavyo unavifanya. So hiyo nadhani inamsaidia sana Harmonize na blessings kutoka kwa Mungu. Unajua wakati mwingine Mungu akiamua wewe uwe, yani hata iweje namna gani utakuwa tu. Unajua kwa sababu yeye kupitia yeye ndiye anakupa yale maarifa ambayo unakuwa unafanya watu wanayapenda, wanaona da huyu jamaa anafikiria sana kufanya vitu vyake. Lakini ni uwezo wa Mungu unajua. So yeah.
What is the best thing about being a DJ? Anafurahia nini kuwa DJ?
Kitu kizuri kwa DJ unaishi kwa amani kwa sababu unafanya kitu unachokipenda, kwa sababu hamna mtu anaweza kuwa DJ afu akawa yani alikuwa hapendi hiyo kazi, kwa sababu ili uwe DJ na kabisa ufikirie vya kuwa DJ kama watu wakutambua kwamba wewe ni DJ na wakuamini, na maana obviously utakuwa unakuwa unapenda muziki, unaupenda, unajitolea kwa ajili ya huo muziki, yani unafanya kitu unachokipenda, una enjoy. Yani mara nyingi kazi ambazo ni za sanaa ndani yake watu waga wana enjoy kwa sababu ndio maana mtu anaweza kawa hana mafanikio makubwa, hana kipato kikubwa, lakini anafurahia kwa sababu anafanya kile kitu ambacho anakipenda. Mtu ambaye anaigiza, yani hata kama movies zinaweza zikawa zilipi, ataendelea tu kuigiza kwa sababu anapenda kuigiza na anafurahia kile ambacho anakifanya. Sasa mtu ambaye anacheza mpira, watu ambao wanacheza tennis, wanacheza yani vile vitu ambavyo ni hobby, Mungu anakuwa amekupa kipaji afu mwenyewe pia unavipenda. So being a DJ, good thing ni pale ambapo unaishi kwa kufanya kitu ambacho unakipenda na inakuwa inaleta ubora zaidi ambapo inakuwa inakupa mafanikio. Yeah.
Nje ya kuwa DJ, yeye pia ni mwanamuziki. Alijuaje kwamba na yeye anaweza kusimama akaimba?
Mi sio kwamba naimba to that point, umeelewa? Sema tu najua vitu vingi kuhusu muziki. So Mara nyingi project mimi na nyimbo moja ambayo nimeshiriki kuweka sauti yangu ndani, na ndio hiyo nyimbo ambayo ni video nilikuwa na shoot jana kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Yaani jana nilikuwa na shoot video ambayo mimi mwenyewe nimeshiriki kuimba, umeelewa? So najua vitu vingi sana kwenye mziki, kwa hiyo wakati tunakuwa studio naweza nikashare vitu vingi sana na mtu ambaye nafanya naye kazi, you understand? So inanisaidia mimi pia na sina kipaji kikubwa sana cha kuimba, siwezi kudanganya, ila naujua sana muziki hivyo. So siwezi kusema bwana mimi na kipaji, sijui naweza kuimba kanisani, sijui nimeanza madrasa fulani, hapana. Sio kweli, hapana. Mimi I'm just hyping in the song, siimbi moja kwa moja na hype kwenye nyimbo, yes.
Ngoma yake mpya kaifanya na Barnaba, idea ilikuwaje?
Ngoma ile ni one of my best song kwenye, kwa sababu unajua mimi siku ya Valentine mwaka huu nilitoa EP ambayo ilikuwa na nyimbo 4. Kwa kuwa kuna nyimbo inaitwa Kilio nilifanya na Ruby, kwa kuna nyimbo inaitwa For You nilifanya na Steve R&B, kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Marry Me nilifanya na Spice Diana kutoka nchini Uganda, alafu kuna hii Without You ambayo nilifanya na Barnaba. Ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni msimu wa mapenzi hivi. Ilikuwa kama kwa ajili ya Valentine, watu ambao wanapendana. So hizi nyimbo zimetoka muda mrefu, ila video yake ndio ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo nyimbo ikitoka video inakuwa kama ndio imetoka upya, unajua. Lakini ni nyimbo ambayo mimi nilianza kutengeneza beat, tulianza kutengeneza beat, nikawa nataka kufanya nyimbo ambayo sio typical Bongo Flava, yani kuna jinsi ambavyo ni sio Bongo Flava moja kwa moja sana. Nataka mtu ambaye ataimba achanganye Kiswahili na Kiingereza pia kwenye hiyo nyimbo yenyewe. So mtu wa kwanza ambaye nitaka kufanya naye kazi ilikuwa ni Q Chief. Alifanya verse, akawa busy baada ya hapo, na mimi pia nikawa busy, unajua kazi zikawa zinakuwa nyingi, mara tumeenda huku tumeenda huku, kwa hiyo hatukuweza kumaliza nyimbo. Tukaja kukutana na Baraka Da Prince, Baraka Da Prince akaja mpaka studio, ile same song akafanya verse ya kwanza, ya pili akatia melody tu, tukashindwa kumalizia, unajua tulikuwa tumechoka usiku mwingi, unajua. Tukakaa pale ile nyimbo ikuisha, yani Baraka akawa busy, mimi nikawa niko busy. Kila nikikumbuka bwana, inabidi nyimbo tumalizie, na Baraka nakuta ambaye sijui yuko Mwanza, na yeye unajua alikuwa ametoa project zake, kwa hiyo alikuwa mbio sana pia, so hatukuweza kumaliza nyimbo. So siku moja nilikuwa nimepoa, kuna mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye, of course naweza kuweka, nilikuwa naongea na Lina, ndo akanambia, nikawa namwambia kwamba aina gani mtu mwingine anaweza kufanya naye kazi, akanambia nadhani Barnaba can do better. Yeah. Basi nikampigia Barnaba, tukapanga siku, nikaenda nyumbani kwa unajua, kwa sababu Barnaba ana studio nyumbani kwake. So Barnaba iko yani ilichukua kama nusu saa tu tukawa tumeandika nyimbo nzima imeisha, akanipa vocals nikaondoka nazo na nyimbo ikakamilika. Si ila ndo imechukua muda mrefu, yani kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 8 kuja kushoot video, video imetoka, lakini it's a good song na watu wanaipenda na wanaifurahia pia.
Baada ya kufanya kazi na Barnaba tunatamani tujue, kwani ana kitu gani cha tofauti na wasanii wengine?
Yeah, ni good writer. Aliandika kwa haraka sana, hapa ana melody nzuri pia. Ana melody nzuri sana kwenye ile nyimbo, ameweka melody nzuri sana. Nadhani ndugu mtangazaji, kama umepata nafasi ya kusikiliza wimbo, utakuwa umedownload kwenye simu, inawezekana ukiwa na mtu ambaye unampenda wewe mnasikiliza wote pia.
Kwa sababu kaamua kusimama mwenyewe pia kama artist, tunatamani tufahamu ikitokea ana show na Harmonize ana show at the same time, amealikwa sehemu, atajigawaje?
Harmonize first. Yeah, mimi number one, mimi ni official DJ Harmonize. So mimi Harmonize ambapo anakuwa ana event, mimi na cancel ratiba zangu zote kwa nini? Na mara nyingi huwa mtu hata mimi ikiwa na event zangu labda za kupiga kwenye DJs nini, kabla sija confirm huwa naangalia ratiba ya huko, naongea na manager, ratiba yetu wiki moja mbili tatu hizi zinazokuja ikoje. So mimi na okay, nasema okay, now we can do it. Kama ikija kuonekana kwamba zimeingiliana, naweza kumwambia kwenye show bana, ratiba yangu imeingiliana, naomba labda tusogeze mbele ama tufanye hivi. Yani kwa hiyo haiwezi, yani show ya yoyote ambayo inaingiliana na Harmonize lazima show yangu mimi nitaahirisha. Yeah.
Kwani alishawaza kuondoka Konde Gang?
Ah, why not? Why not? Konde Gang is my family. Yani hata kama kwa namna yoyote it will be my family. It's my family, yeah.
Amewahi kufikiri kufanya kazi sehemu nyingine?
Au ufanye kazi na mtu mwingine?
Hapana. Ah, hapana, hapana, hapana. No, never. Sijawahi.
Kwa nini?
Yeah, naona kwamba I'm comfortable here. Unajua kitu kizuri ni kuwa na furaha na comfortability. You understand? So kama unafanya kazi sehemu na you are comfortable na you are happy and unaweza kufanya kazi zako vizuri, nadhani hicho ni kitu cha muhimu sana, yeah.
Juzi kati Konde Gang ilimsaini msanii mpya kutoka Nigeria. Sasa labda tufahamu, kwani kuna wasanii wengine ambao Konde Gang itawachukua kutoka nje ya nchi?
More big things coming by the way, more big things coming. Vitu vingi vitakuja kutoka Konde Gang. Mimi siwezi kuzungumza list ya wasanii ambao watakuwa wanasainiwa kwa sababu hicho ni kitengo cha mtu mwingine tena, unajua. Lakini vitu vingi vizuri vinakuja Konde Gang, wasanii watakuja wa kike, wa kiume, ndani ya nchi na nje ya nchi pia, yani we go global, we go worldwide, yeah man.
Tarehe 8 Agosti ni Jipoze Concert Dodoma. Konde Gang mmejiandaje au tutarajie nini?
Yeah, Jipoze concert. Mimi naambia watu wa Dodoma tu na mikoa mingine ya jirani wasogee tu pale kwa sababu hatujafanya show muda mrefu. Nakumbuka mara mwisho tuliperform Afro East pale Mlimani, ndo tulishia pale. Kwa hiyo pale pale ndo sasa tunaanzia hapo kwenye Afro East pale tulivyoacha Mlimani kwenye uzinduzi wa album ya Konde Boy, ndo tunaenda sasa hapo Jamhuri Stadium, yani kuperform ile official. Ndo tunaenda pale. So watu wajiandae, we good, tuna energy ya kutosha, tumekaa sana majumbani. Tuna Ibra haja perform sehemu yoyote ile pale, ndo kwanza anaenda perform kwa mara ya kwanza pale. So tunakuwa tuna surprise nyingine kibao pia. So we good, we good and playlist yangu imeshiba of course. Yeah, playlist yangu imeshiba na nitakuwa na session kama dakika 30 hivi ya kuweza kuzungumza na watu wangu wa Dodoma. So wakae tu vizuri na aje wameshiba, kwa sababu tutakuwa na Dr. Kumbuka pale, wakikaa vibaya na anawapa maneno yao.
Okay, amegusia Afro East. Hebu tuambie ile show aliionaje?
Yes, unajua Afro East ile launch album ilikuwa ni kitu poa sana. Ni show ambayo ilichukua akili yetu nyingi, ilichukua muda wetu mwingi kwa sababu tuliingia kambini yani kutengeneza chemistry tu kama bendi, kujiandaa mwezi mzima, unajua siku 30 kila siku tuna practice. Setup uko on point, the sound was on point, the dress code is on point. Na hii ni album ya kwanza ya Konde Boy, so tuliweka nguvu na energy yote pale. So yani tulichokifanya of course sio kwamba ni kwa ujanja wetu ama sio kwamba sisi tunajua sana ama we have more money to spend sijui kufanya kuandaa events, ni kudra tu za Mwenyezi Mungu na mashabiki ambao wako nyuma yetu muda wote. So historia iliandikwa na itaendelea kubaki pale pale na ilituweka kwenye level nzuri sana mpaka sasa hivi unaona album imefanya vizuri sana kwa sababu kitu ambacho tulifanya kwenye siku ya uzinduzi. So bless up kwa kila mtu ambaye ashiriki, media houses, watu kama nyinyi mlifanya kazi kubwa sana, mashabiki, wageni waliokuwepo pale, kila kitu, yani kwa kila mtu ambaye ashiriki tunashukuru sana. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zake.
Yeah, mafans, watu wote ambao Team 7 au sio bana, watu wote ambao ni Team Konde Gang, watu wote ambao ni Team Harmonize na watu wote ambao wako nyuma yetu. Ngoma yangu mpya imetoka, inaitwa Without You, ni video ambayo imetoka inaitwa Without You, imefanya na Barnaba, tumeshoot hapa hapa Dar es Salaam, au sio bwana? Ameshoot director Yuzo chini ya Unscanner Brand. Ni video bonge moja la video. Video vixen ambaye amehusika mle ni Angel Mary, na nadhani watu wengi wanamjua, alikuwa kushiriki BSS miaka ya nyuma. Amefanya kazi nzuri sana. She's sexy of course by the way. Amependezesha video, siwezi kusema uongo. Na nyimbo iko YouTube, mtu akisubscribe pale ukiandika DJ7 featuring Barnaba Without You unaipata. Utapata ngoma zangu nyingine. Kuna nyimbo nimefanya na Lina inaitwa Selelea, video iko pale pale kwenye account yangu ya YouTube. Video kibao and more big things coming. Kwenye EP yetu ambayo iko na nyimbo nne, tumebakiza video moja tu ambayo nimefanya na Steve R&B, video ipo tayari. I think hiyo video ikiwa inatoka hiyo siku ambayo imetoka, kuna siku nimetease kwenye account yangu kwamba na nyimbo na Fireboy. So itatoka, yani itatoka audio ya Steve, video ya Steve R&B for you pamoja na audio ambayo nimefanya DJ7 featuring Fireboy, ngoma inaitwa Gift. Yeah man.
Nimepitia Instagram account yake na nimeona posti nyingi sana, na posti zilizopo pale zenye wadada caption ni kazi. So nikatamani kujua kwani ana mchumba?
Kwamba ulidhani tutakuta makopakopa mapenzi ni.
Nitamuona kule.
Oh, unajua akaunti yangu ile ni ya kazi ya DJ7. Yaani huku nyuma huku mimi nikiwa na mchumba, mimi naitwa Salim. Yaani nikiwa na mchumba atamdate Salim. Kule kuna DJ7, 7 anamletea ugali huko Salim. So acha kula baki DJ7 ajibrand. Mtu akitaka kumjua DJ7 anafanya nini, anafanyaje kazi, unataka kufanya naye kazi kama ambassador, nataka aje kuwa DJ, nataka aje kufanya kazi fulani. Anaenda kumtafuta pale, akiingia pale, nataka mtambue DJ7 nani na anafanya nini. Lifestyle yangu mimi na mchumba, mapenzi, familia, sijui nini, Ni vitu ambavyo singependa kuviweka kwenye spotlight. Yani nilichagua tu maisha haya. So when you go there you find DJ 7 ambaye unaweza kufanya naye kazi mkatengeneza hela nyingi sawa. Huku sasa huko ndo kuna Salim ambaye ana bebe wake, atakuwa na labda ana ndugu, ana familia, ana washikaji na nini ambao hawaweki sana kule kwenye nani, kwenye spotlight kule.
Asante kwa kuwa nami katika show ya In Trending kwa siku ya leo. Unaweza pia ukaniambia ni kitu gani unakikubali zaidi kutoka kwa DJ 7, na utaachia comment yako hapa katika akaunti yetu ya YouTube channel na mimi nitaipitia hapo baadaye. Shukrani sana for staying with me kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho. Naitwa Upendo Shakaoneka, tukutane next time.